Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu leo, na nataka tuongelee kidogo mechi ambayo inaenda kuchezwa hapo kesho Jumamosi tarehe 19 2024 Oktoba katika uwanja wa Old Trafford pale jijini Manchester, na hii itakuwa ni mechi ya Premier League ambapo itachezwa kati ya Manchester United dhidi ya Brentford, wale the Bees wa huko Uingereza. Kwa hiyo nitapenda tupitie angalau taarifa za timu, majeraha, lakini pia kila ambacho kinaweza kutokea katika mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo kesho, lakini pia naweza kutoa prediction ya mechi hiyo ambayo inaenda kuchezwa hapo kesho. Karibu sana kwenye chaneli yetu tena, ikiwa umefika kwa mara ya kwanza, hapa ni mahali sahihi kabisa kwako na usiondoke. Karibu kaa nasi na usubscribe hapo chini usipitwe na habari yote ambayo inakuja kupitia peji yetu hii. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile X au Twitter, TikTok na Instagram kwa jina la United_TZA. Kwa hiyo unaweza kutumia pia maoni yako na sisi tutafurahi kuyafikisha mahali ambapo yanapaswa kufika. Mechi ya kesho dhidi ya Brentford nafikiri haitakuwa na mabadiliko sana, kwa sababu sidhani kama United itakuwa imebadilika ndani ya siku hizi chache, kwa sababu baada ya mechi ya mwisho Manchester United na baadhi ya wachezaji wengine walienda kwenye timu zao za kimataifa. Kwa tunajua kwamba huenda hakutakuwa na mabadiliko sana, lakini angalau tuanze kupitia kidogo injuries, wachezaji majeruhi ambao bado hawatakuwepo. Confirmed kabisa kwamba Kobbie Mainoo, Harry Maguire hawatakuwepo, lakini pia wengine wa muda mrefu ambao wanajulikana watakuwepo ni pamoja na Luke Shaw, Leny Yoro, Tyrell Malacia na wengine na ambao hawatakuwepo katika mechi hiyo dhidi ya Brentford. Lakini habari njema ni kwamba Mazraoui amepona, kwa hiyo atahusika katika mechi hiyo. Ten Hag kulingana na alichosema kwenye press conference amesema kwamba Mazraoui amepona na yuko tayari kwa ajili ya kucheza mechi hiyo, kwa hiyo anaweza kuanza, anaweza kuwa bench, lakini habari njema ni kwamba Mazraoui yuko fit na anaweza kutumika katika mechi hiyo, kwa sababu bila Mazraoui manake tulikuwa na left na beki wa pembeni peke mmoja tu ambaye ni Diogo Dalot. Tulikuwa tumesha mabeki wa pembeni. Kwa hiyo kuwepo kwa Mazraoui kunaweza kusaidia angalau tukawa na options katika mabeki hao wa pembeni. Hakuna taarifa rasmi kuhusu hali ya Manuel Ugarte na Alejandro Garnacho, lakini Onana ameconfirm kwamba Harry Maguire na Kobbie Mainoo hawatakuwepo, lakini wengine inawezekana wakawa wanaendelea vizuri au tuwatarajie kuwaona kwenye kikosi hapo kesho. Sawa, kitu ambacho mimi nafikiri kikosi kitaanza kesho, nafikiri ataanza Andre Onana, Diogo Dalot, Matthijs de Ligt, Lisandro Martinez, Jonny Evans, Christian Eriksen, Casemiro, Abda Amad, Bruno Fernandes, Marcus Rashford na Joshua Zirkzee. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kitaanza katika mechi hiyo dhidi ya Brentford. Pia kwa upande wa Brentford wana baadhi ya majeruhi ambapo Mathias Jensen na Aaron Hickey na Gustavo Nunes wao pia wameumia, kwa hiyo hawatakuwa katika mechi hiyo, lakini natarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo kutokana na kwamba wachezaji wengine wametoka kwenye international breaks na huenda kutakuwa kuna twist kidogo kwenye kikosi. Kwa hiyo lakini tunatarajia kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Brentford wamekuwa wakitusumbua sana. Hata msimu uliopita tulipata sana shida dhidi ya Brentford, ambapo kesho pia nahisi itakuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya Brentford ukilinganisha na form, sababu kwa ujumla United tumekuwa tukistruggle kutoka msimu uanze. Sasa hivi tuko nafasi ya 14 ya ligi baada ya kucheza mechi hizo ambazo tumecheza, lakini pia tumepata ushindi wa mechi moja katika mechi sita ambazo tumecheza za Premier League, lakini pia katika mechi zote za Premier League tumeshinda mechi ya Southampton na mechi ya Fulham peke yake, mechi zingine zote hatujapata ushindi. Kwa hiyo kweli changamoto itakuwa ni kubwa, lakini pia tunajua kwamba Brentford ni watu ambao wanacheza mpira mzuri, wanashambulia sana. Hata msimu uliopita Tulitoka nyuma kwa kushinda Brentford 2-1, lakini walikuwa wametufunga hiyo mechi. Nakumbuka aliingia McTominay akachomoa goli na kufunga goli la ushindi katika mechi hiyo iliyopita dhidi ya Brentford. Kwa hiyo Brentford bado timu ngumu na naamini kwamba inaweza kutupa mchezo mgumu sana hapo kesho. Mtu ambaye nafikiri anaweza kuwa na madhara makubwa katika mechi ya kesho, nafikiri ningetamani sana kumuona Christian Eriksen akianza tena kesho, na ikiwa ingewezekana labda angeanza kwenye nafasi ya Bruno Fernandes, lakini sitarajii kocha atafanya hivyo. Naamini atawaanzisha wote, labda Bruno Fernandes na Christian Eriksen. Lakini toka msimu huu uanze, kwa kweli Christian Eriksen amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye timu, amekuwa akitusaidia sana toka msimu huu uanze. Ni mchezaji ni miongoni mwa mchezaji ambao watu walitarajia aondoke, wakawa wanasema kwamba kwa nini asiondoke, kwa nini abaki klabuni? Lakini kwa kusema ukweli tunakubaliana kwamba Christian Eriksen amekuwa mchezaji bora sana katika msimu huu, amekuwa akisaidia sana, amekuwa na performance nzuri mechi baada ya mechi, japo mara nyingi hatupati matokeo, lakini kwa ujumla mchezaji kama mchezaji peke yake amekuwa na performance nzuri sana ukilinganisha na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa mfano ukimwangalia labda Diogo Dalot, labda Andre Onana, Christian Eriksen, nafikiri miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao kwa kweli msimu huu wanacheza vizuri. Lakini kuna kitu nitakushangaza. Unafikiri watu wanajua huenda wasikubaliana mimi kwenye swala hili, lakini mimi naamini msimu huu pia Marcus Rashford amekuwa akifanya vizuri sana ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa nafikiri Rashford pia ni mchezaji mzuri ambaye pia natamani kumuona kwenye kikosi dhidi ya Brentford. Ikiwezekana hata acheze namba 9. Kama kwa mfano ningekuwa katika akili ya Ten Hag au Ten Hag anawaza kama mimi, ningemwanzisha Alejandro Garnacho na Amad kushoto na kulia, halafu katikati namwanzisha Marcus Rashford, ambapo naamini kwamba Joshua Zirkzee na Rasmus Højlund wangekaa tu bench. Lakini tunajua Ten Hag na huenda akapanga kikosi chake ambacho amezoea au akafanya mabadiliko kidogo. Hata hivyo, mimi nafikiri mechi hii tutashinda. Baada ya maneno yote ya kupigwa kelele, baada ya kuanza msimu vibaya, baada ya international break, nafikiri baada ya international break hii naamini we are going to start the league tomorrow. Naamini kwamba hapa sasa huenda ikawa ni nafasi yetu ya kuanza ligi, na naamini tunaweza kufanya vizuri kuanzia mchezo wa kesho, kwa sababu naamini kwamba Ten Hag amepata muda wa kutosha, amepata stress za kutosha, amepata mkazo wa kutosha, amepata vitisho vya kutosha. Kwa naamini sasa hivi atajaribu kutafuta njia ya kutafuta matokeo. Si lazima tucheze vizuri, lakini tunaweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo ya ushindi ikiwa tutakuwa clinical zaidi kwenye hasa kutumia nafasi ambazo tunazipata wakati wa mechi, kwa sababu tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi sana, lakini shida ni kwamba tumekuwa hatuzitumii zile ambazo tunazitengeneza. Kwa naamini kwamba kesho tukifanya vizuri, tukitumia nafasi zetu vizuri, tunaweza kupata matokeo mazuri. Leo sitatoa utabiri, lakini kwa ujumla nasema kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri kesho. Wewe unafikiri mechi ya kesho itakuwaje? Kikosi gani kitaanza? Je, matokeo yatakuwaje? Labda nani atakuwa mchezaji bora katika mechi ya kesho, au unafikiri nani atakuwa muhimu, au ungependa kikosi gani kianze? Karibu kutuandikia hapo kwenye comment na tutafurahi sana kuzishare na wengine ili wazione. Basi nakuacha kwa wakati huu, karibu tena. Tunakutana hapa kila siku katika peji yetu hii ambapo inaitwa United TZA, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, TikTok na Instagram kwa jina la United_TZA. Basi unaweza kutupata huko. Lakini hii pia hapa unaweza kusubscribe, kuweka notification on ili usipitwe na habari zote ambazo zinakujia kutoka klabu ya Manchester United kwa lugha ya Kiswahili. Basi hadi tutakapokutana wakati mwingine, naomba nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.